Watumishi wa Mungu, leo ni siku yetu ya pili ya semina. Tarehe ya pili ya kwanza ni siku ya pili ya semina. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi sana wakati namleta.
Haleluya. Haleluya. Watakatifu wa Yesu, haleluya. Mungu wetu mwema. Yesu wetu mzuri sana. Yaani Mungu ni Mungu akupenda. Ametuvusha tena, tuko hai leo kwa neema yake. Haleluya. Naomba mtu mmoja, msemaji wangu uko tayari? Msemaji wangu nisomee Matendo ya Mitume. Usiandike kwenye daftari yako. We usiandike. Usiandike. Msemaji, nisomee Matendo ya Mitume. Usiandike. Meleki ana mengi sana, hautaandika, utajaza madaftari. Matendo ya Mitume sura yake ya 15 na mstari 17. 15, 17.
Matendo ya Mitume sura ya 15 na mstari ule wa 17. Biblia inasema kwamba ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa wote, na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao.
Ile ya juu peke yake. Soma vizuri. Ile ya juu peke yake.
Ya juu peke yake. Nasema hivi, Mathayo 15 mstari 17. Ili wanadamu waliosalia, Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari 17.
Matendo ya Mitume.
Ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana.
Haleluya. Ili wanadamu waliosalia. Ili wanadamu waliosalia. Sisi tuliosalia. Sisi tuliosalia. Bwana asifiwe. Wewe uliosalia kwa kusudi maalum umtafute Bwana. Ndio jibu la hapo. Yesu akufanya usalie, ili ukisalia wewe miaka inayobakia hii ili umtafute Bwana. Haleluya. Haleluya. Na matangazo mawili. Ya kwanza, tunamkesha leo usiku. Mkesha unaanza saa 3:30. 3:30. Inamalizika mpaka ile saa tutasikia solala abdala pilao. Wakati ule tukisikia Allah kubali, Allah la, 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 kubali, ndio mkesha unaishi. Saa 11 maombi, lakini ni maombi asoa asoa. Unakuja hapa usishibe, usishibe sana, utalala. Na ukilala nitakuja na bakora leo na maji ya baridi. Uliza wote Mbeya, Dar es Salaam, Nairobi, mwambie tuna Meleki, tuna Meleki, tuna mkesha na Meleki. Watakwambia ule baba anatembea na fimbo na maji ya baridi. Ukilala na kumwagia maji ili uombe. Haleluya. Haleluya. Yaani tena mwaka nikirudi hapa mwaka mwingine tena, nikirudi hapa mwaka mwingine, kama nitarudi tena hapa utaona cha mtema kuni. Ni maombi aso mpaka hiyo mili ipungue, hiyo matumbo yapungue. Yaani ni kukaa hapa hapa mikeka tu. Yaani nitaleta mikeka. Nimekaa wote sasa mikeka, ni mikeka tu. Hakuna kutoka hapa. Wiki nzima, wiki nzima hapa.
Mpaka tumbwe mama nani hiyo itakonda hii. Haleluya, haleluya. Yesu mzuri sana. Haya, fungua daftari yako. Najua umeshaandaa pilao, umeshaandaa makuku huko nyumbani, makuku. Oh, Yesu mzuri. Nataka kuachia kuku. Hii ndio kuku yangu na kuachia kuku ya Christmas, kuku ya mwanzo wa mwaka wa leo. Haleluya. Hii semina itakusaidia sana. Hii semina ni kama ufunguo wa baraka za Mungu kwako. Mungu kwa hii semina atakuonekania kibiashara, kimasomo, kihuduma. Fuata kwa makini mpaka mwisho. Hii semina ina mengi itakusaidia sana. Somo letu kuu ni uhai katika roho. Ukishaandika hilo somo, sikia, ukishaandika hilo somo usiliandike andike tena. Inabaki kichwa kuu cha somo letu. Sasa somo tunalidevelop, sasa tunalipanua kwa zaidi. Somo kuu ni uhai katika roho. Yaani Mkristo aliokoka awe hai katika roho. Kanisa liwe hai katika roho. Mchungaji, askofu, mwimbaji awe hai katika roho. Yaani ile nafsi yako ya ndani iwe hai katika roho. Haleluya. Kitabu cha msingi nisome tena, msomaji wangu, soma kama jana haukuwepo, kama jana haukuwepo andika Warumi 8:10. Kama jana ulikuwepo ulishaandika, ushaandike tena. Warumi 8:10. Nisome hapo. Kama jana haukuwepo andika. Kama jana ulikuwepo umeshaandika. Warumi 8:10. Tuna msingi wetu hapo. Warumi 8:10.
Nitasoma. Biblia inasema kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Bwana asifiwe. Tusome wote, wote, kanisa lote. Nisikie sauti yako hapo ulipo. Soma Warumi 8:10. Twende pamoja. 1, 2, 3, soma. Soma tena. Tafsiri ya Kifaransa ikasema hivi: Yesu akiwa ndani ya Mkristo, mwili wa Mkristo aliokoka hautafanya dhambi tena, bali huyo Mkristo atakuwa hai. Hapo imeandika bali roho yenu i hai, bali roho yenu, yani atakuwa hai katika roho akimtendea Mungu haki. Yesu akiwa ndani ya mama aliokoka, mwili wako hautafanya dhambi tena, utakuwa hai katika roho ukimtendea Mungu haki. Yaani ili Mkristo awe hai katika roho, anahitaji amtendee Mungu haki. Soma tena cha pili, nisome Zaburi 11:7. Msomaji wangu haraka haraka. Zaburi 11:7 inasema, kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, anapenda matendo ya haki, wanyofu moyo watamwona uso wake. Mungu wetu ni wa haki, alisamehe dhambi zako ili baada ya msamaha umtendee Mungu haki. Mungu wako anaitwa Mungu wa haki. Sema amen. Soma tena Mithali 14:34. Mithali 14:34.
Mithali 10 4 mstari 34. Biblia inasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Haki huinua taifa, bali ukifanya dhambi itakuweka aibu. Haki utamtendea Mungu itana maisha yako. Ya mwisho malizia tena Mithali tena, tunaomba Mithali 12:28. Mithali 12:28.
Mithali 12 mstari 28. Biblia inasema kwamba katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake.
Ndiyo, katika njia ya haki kuna uhai. Haleluya, haleluya. Nataka kufundisha asubuhi ya leo hivi. Mungu unamuita Baba. Mungu wetu ndivyo alivyo. Mungu wetu ni Baba. Sema amen. Nilikuwa nafundisha wiki iliyopita Dar es Salaam. Nikasema kwamba hivi duniani ziko imani mbalimbali. Ziko imani duniani hapa. Mungu wa imani hizo haitwi Baba. Si Mungu wetu wa Biblia anaitwa Mungu Baba. Mungu wetu ni Baba. Sema amen. Sema amen. Ngoja niseme tena. Ziko imani duniani mbalimbali. Ziko imani hapa duniani, hata hapa Iringa. Imani watu wanapenda, wanatetea, wanaabudu. Kumbe imani hiyo, Mungu wa imani hiyo haitwi Baba. Si Mungu wetu anaitwa Baba. Sema amen. Mimi sikashifu imani ya mtu, sikashifu imani ya mtu. Sikia, imani ya Kibuda, ya Kikomunisti, ya Kiislamu, Mungu wa Waislamu haitwi Baba, haitwi Baba. Mimi simtukani, simkashifu Allah. Allah haitwi Baba. Anaitwa tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Mbona Mungu wa Waislamu haitwi Baba? Mungu wetu wa Biblia anaitwa Baba. Baba milele wa nguvu. Mungu wako ni Baba. Sema amen. Anza mpenda kama Baba, umtegemee kama Baba, umheshimu kama Baba. Mungu aliye Baba, hata kama utamwita Baba haijatosha. Sasa Mkristo, jenga tabia kumtendea haki kama baba yako. Sema amen. Yesu amesamehe dhambi zako. Dada, asijenga tabia kumtendea haki yako, matokeo atakuacha. Hata kama utamwita Baba haijatosha. Jenga tabia sasa kumtendea haki, ili sababu baba sasa akulishe, akutete, umtendee haki, atakuinua. Sema amen. Yesu atusaidie. Sasa katika roho ziko haki saba za msingi. Sasa tuanze leo haki ya kwanza. Sasa tuanze haki ya kwanza. Mungu wetu ni Baba, ila kutende kama mwanaye, umtende haki. Ni Mungu wa haki. Mungu akuheshimishe, akujenge, akusomeshe. Mungu atavutwa na haki ambazo utamtendea. Nasema tena, hata umeokoka, una karama, una upako, ili Mungu Baba akujibie, akuheshimishe, akuponye. Anavutwa haki ambazo utamtendea. Tatizo sio utakaso, tatizo sio roho. Dadangu, Mungu atakuacha, anakuagiza umtendee haki ila akuonekanie, akujibie, akuponye. Anavutwa haki ambazo utamtendea. Sema amen. Yesu atusaidie. Na haki ya kwanza, andika sasa, andika haki ya kwanza.
Wokovu kamili na maisha ya utakatifu. Haki ya kwanza, andika wokovu kamili na maisha ya utakatifu. Sio haki mbili, ni haki moja pamoja. Wokovu kamili na maisha ya utakatifu. Haki ya kwanza hiyo. Ziko haki saba, na zote saba mtende Mungu ni kwa faida yako. Nikasema tena jana hivi, kumtendea Mungu haki ni kwa faida ya mahitaji yako, ni kwa faida ya kazi zako, ni kwa faida ya huduma yako. Shika Mtanzania, Yesu dada, kumtendea haki ni kwa faida ya afya yako, ni kwa faida ya ndoa yako, ni kwa faida ya taji yako. Iko faida ukimtendea haki. Nikasema tena jana hapa hivi, maisha ya majaribu, kufukuzwa, magonjwa, kutengwa, ya utasa, hivi vyote visiwe chanzo usimtendee haki. Sema amen. Dadago, huu mwaka pita maeneo mbalimbali, maisha dada ya majaribu, kosa mtoto, isiwe chanzo usimtendee haki. Weka haki mbele za Mungu, Mungu atatupa haki yako. Yesu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwenye mkesha mchungaji alisoma sentence moja inasema hivi: hiyo nchi unayoiendea ina milima na mabonde. Ulisikia? Unasikia? Mimi nakwambia Mtanzania, huu mwaka ulio mbele yako, mwaka ulio mbele yako, Mungu anajua utapitia maeneo gani. Mungu anajua utapambana, utapambana. Hata hivyo kumbuka ule mkongo aliniambia, maisha majaribu, kosa mtoto, kufa viraka, kufukuzwa, ametoboa mkongo. Hivi vyote vikinipata huu mwaka visiwe chanzo nisimtendee Mungu wake. Hata maisha ikiwa magumu, dadangu, isiwe chanzo Yesu wako usimtendake. Yesu atusaidie sana. Sema amen. Dadangu, weka mkazo tena, Mungu atatupa haki yako. Hata ipite miaka, utazomewa, utatukanwa, Mungu atatupa haki yako. Iko siku utavuna haki yako. Yesu atusaidie. Sema amen. Yesu atusaidie. Sasa leo ya kwanza leo, wokovu kamili maisha matakatifu. Kitabu cha kwanza sasa, kitabu cha kwanza leo, andika kitabu cha kwanza, andika hivi, andika Yohana Injili, Yohana Injili, Yohana 1, Yohana 1 11 hadi 12. Yohana 1 11 hadi 12. Ya pili tena, andika tena ya pili, andika tena ya pili, andika tena Yohana, tena Yohana Injili tena Yohana 3:16, Yohana 3:16. Ya pili Yohana 3:16. Ya tatu, andika tatu, andika tatu. Zaburi 16:3. Zaburi 16 na mstari wa 3. Zaburi 16:3. Ya nne, Petro wa kwanza, waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza Petro, Petro wa kwanza 1:15. Petro wa kwanza 1:15. Nakata mengi, nakata mengi ili watu waende kula pilao. Andika tena ya tano au ya nne, Zaburi 45:7. Zaburi 45 mstari wa 7. Msomaji dakika Yohana Injili. Yohana 1:12. Yohana Injili.
Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa Mstari wa 11.
Anza 11.
Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Haya, Yohana Injili tena 3:16.
3:16 Injili ya Yohana, Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndio, ndio, Soma again.
Narudia. Yohana sura 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa daftari yako andika hivi, kwa daftari yako. Nitakuonyesha kitu ambacho ulikuwa hujasikia popote leo. Tuna watu wengi hawajaokoka. Leo nitakufundisha kitu hapa. Tuna Wakristo wengi hapa hawajaokoka. Leo nitakuachia kitu ambacho hujasikia popote. Tuna Wakristo wengi Kongo, Tanzania, wanatuma sadaka, wanaimba, lakini leo nitakwambia kitu ambacho wengi wetu tajiona hawajaokoka. Mungu atusaidie. Kwa daftari yako andika hivi, andika hivi, andika hivi. Andika: Mungu wa haki alijaa upendo. Mungu wa haki alijaa upendo. Mungu wa haki alijaa upendo. Andika: akamtoa Yesu Kristo mwana wa pekee. Akamtoa Yesu mwana wa pekee. Andika hivyo. Akamtoa Yesu mwanaye wa pekee. Mungu wa haki alijaa upendo, akamtoa Yesu mwanaye wa pekee. Weka koma, ya koma. Andika hivi, andika: ili mtu akimpokea huyo Yesu, ili mtu akimpokea huyo Yesu, ili mtu akimpokea huyo Yesu, andika, hivyo anamtendea Mungu haki. Hivyo itakuwa anamtendea Mungu haki. Mungu alijaa upendo akamtuma mwanawe pekee Yesu Kristo, ili mtu akimpokea aliyetumwa, andika, hivyo itakuwa anamtendea Mungu haki. Sema amen. Namba B chini, andika tena. Andika hivi. Andika. Andika. Na ndio maana Yesu, na ndio maana Yesu ni Mwokozi wa haki. Ndio maana Yesu ni Mwokozi wa haki. Ametumwa tumpokee. Usipompokea itakuwa hamtendei haki. Tumpokee, usipompokea itakuwa hamtendei haki. Yesu atusaidie. Tafundisha mengi baadaye. Soma tena Zaburi. Tafundisha mengi baadaye. Zaburi 16:3.
Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora.
Ndio.
Hao ndio niliopendezwa nao.
Haya, Petro wa kwanza haraka haraka. Petro wa kwanza 1:13. Petro wa kwanza 1:15.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Biblia inasema kwamba bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Haya, ya mwisho Zaburi 45:7.
Nifundishe haraka haraka. Zaburi 45 mstari wa 7.
Zaburi 45 mstari wa 7. Biblia inasema umeipenda haki, umeichukia dhuluma.
Umekataa dhambi. Endelea.
Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Soma tena. Nasikia raha.
Rudia. Umeipenda haki,
Takatifu.
Umeichukia dhuluma.
Umekataa miliki, umekataa dhambi.
Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Mungu wako. Haleluya. Tuombe kidogo. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa pekee, usije ukageuka. E Bwana, una baba hawa, wa mama hawa, vijana hawa, wote watu Bwana kama kondoo zako. E Baba, wamekuja kwa ajili yako. Yesu wa kanisa, wote tu Bwana, wasimwone Meleki, wakuone Yesu Kristo. Wasimsikie Meleki, wakusikie Bwana. E Bwana, unitume kama chombo chako. Na Mungu Baba, kwa Yesu Kristo, wote waseme amen. Sema amen. Tangu Mungu wetu ni wake. Nikasema jana hivi, mbele za Mungu kuna baraka alikuwekea hautazipata kama bado haujamtendea haki, hata kama si kwa haki zako mbele za Mungu. Mbele za Mungu kuna baraka zako alikuwekea mwaka huu hautazipata kama bado haujamtendea haki. Liko jaribu hautavuka kama bado Yesu Kristo haujamtendea haki. Kuna viwango vya kiroho hautafikia kama bado Yesu Kristo haujamtendea haki. Sema amen. Iko levo ya utumishi hautafundisha kama bado Yesu Kristo haujamtendea haki. Kuna viwango vya uimbaji, viwango vya upako hautapakwa kama bado Yesu Kristo haujamtendea haki. Amekutakasa, jenga tabia kumtendea haki, ila inue huduma yako, ila inue kazi zako. Anavutwa haki ambazo utamtendea. Sema amen. Yesu atusaidie. Haki ya kwanza leo ni kuokoka. Dada, nataka anza hapa sasa. Mungu kamtuma Yesu Kristo, watu wote wampokee. Dada, ndani ya Biblia Sabato haijatumwa uipokee, hata Musa hajatumwa umpokee, Torati haijatumwa uipokee. Sema amen. Sema amen. Dada, ndani ya Biblia taja manabii, makuhani, hao wote sio mwokozi wako, wala Maria hajatumwa umpokee. Sabato. Mimi ambaye nakuhubiri hapa, mimi zamani nilikuwa Mkatoliki bobea. Nimesomea upadiri. Nimesomea upadiri. Nilipenda dini yangu ya zamani, nikatetea mama, nikaabudu mama. Dadangu, Yesu atusaidie. Sema amen. Hapa juzi nimefika hapa. Hapa juzi niko pale nilala Jumanne. Pale Catholic nini? Ruaha. Ruaha. Pale Ruaha pale. Pale ndio nilala Jumatatu, nilala pale Jumanne. Nilipoamka asubuhi, nateremka chini na mizigo yangu, pale chini nikakuta pale wapadiri wametoka Mwanza wanaenda Mbeya. Wakaanza kuniambia, akaniambia shikamoo mzee, nikamwambia marahaba. Mimi nikawachokoza. Nikaambia hivi, mimi zamani nilikuwa padiri nimeokoka. Mmoja akasema hivi, ulimsaliti Maria, ulimsaliti Bikira Maria. Nami nikamjibia kwa ujasiri jana hapa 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 hapa. Nikamwambia hivi, huyo Huyu bikira unampenda bikira. Nikamwambia hapo padiri, kama padiri hivi. Huyu bikira wako huyu, huyu wako huyu, nilimwabudu miaka, nikamtetea miaka. Huyo mama huyo hakunisamehe, hakunijibia, hakunipokea, nikamkimbia, nikamkimbia. Sema amen. Sema amen. Mimi niko pale Kongo, mi Kongo ngo kama kidogo historia ya maisha yangu. Mimi mpaka niko padiri, alikuja kuhubiri Kongo, alikuja kuhubiri Kongo, mmoja Mtanzania anaitwa Mzee Kulola. Unamjua Kulola eh? Kulola. Zamani ilikuwa yote, zamani ilikuwa yote ilikuwa TAG, ilikuwa bado yote hakuna mgawanyiko. Sasa akaenda kuhubiri Mtanzania Kulola. Meleki hapo niko padiri, niko padiri. Nilikuwa na nyumbani chumbani kwangu nilikuwa na picha, nilikuwa na sanamu ya mama, sanamu ya mama. Ule mama nilimpenda, nikamtetea, nikamwabudu. Dada. Sasa siku moja akaja pale kwa Mzee Kulola, ilikuwa jioni saa 12, saa 10, saa kumi kumi hivi. Uwanja wa mpira wamejaa watu wengi wengi sana. Meleki ni kwa mbali mbali, tuko mapadiri kama mapadiri wa sita. Mzee Kulola dada, mkutana watu wengi wengi, niko mbali kule na wenzangu kama mapadiri wa 8 au 7 hivi. Ule mzee Kulola akaanza twanga injili, yo una dini kubwa hauna Yesu, yo. Sitamsahau Mtanzania akasema, yo unaabudu, unatawaza, hauna Yesu, yo. Ile yo ni tamu, ni tamu, yo unatawaza, yo bila Yesu, yo. Dada asa Mzee Kulola akatwanga injili. Niko mbali pale, tuko niko mbali kule dada, nikasikia kitu kinashika meleki. Wenzangu mapadiri wakaanza ondoka kwenda nyumbani kulala kwenye mabweni. Wakaambia Meleki, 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 tu Meleki twende, watafunga geti. Nikaambia ni nende wapi? Nyamusiki. Nende wapi? Nyamusiki. Nyamusiki wapumbavu wajinga. Amusiki. Mjinga alitwanga injili. Ule baba aliposema tu mara moja, niko mbali, anatwanga injili, yo bila Yesu tapotea. Koka leo kadada ni kule mbali, nikasikia roho ya toba juu yangu, nikasikia Roho Mtakatifu iko juu yangu. Mama, sitasahau wokovu wangu, sitasahau, sitasahau. Sema amen. Mwimbaji mmoja anaimba hivi, ikawa siku kubwa kwangu aliponipokea Yesu, ikawa siku kubwa kwangu aliponipokea Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu ikawa sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Kadadangu aliposema tu yo, nani ataokoka leo? Dada, nilikimbia nalia na kanzonga padiri nalia Yesu kama sababu hapa nikalialia dhambi zangu hapa, nisamehe Yesu, nilifanya uzinzi, nilifanya dhambi. Sisi zamani hatuko kama leo. Sisi zamani watu wa leo wanakokaka, watu wa leo wanakokaka hivi, watu wa leo wanakokaka, watu wanakoka, wale wanakoka hivi hivi.
Heti wokovu, heti wokovu. Watu wa leo wanaokoka, leo okoka, nyosha mkono juu, anafanya heta mimi sikokoka, mimi sikokoka, mimi sikokoka hivi, mimi sikokoka hivi mimi. No. Mwokozi wangu dadangu nikampokea kwa hiari, kwa furaha, kwa upendo dada, hata mbingu ikashangilia. Sema amen. Dada, pamaza nikalia pale, Mungu nisamehe, nimefanya dhambi ya uzinzi, ilikuwa toba ya roho chote mwanadamu. Sema amen. Dada, maaskofu wote wakasema pale, wakanombea. Mzee Klola angekuwa hapa mzee Klola angekuwa hapa angewaambia, wakaniombea. Niliposema tu amen, ase nikasikia ndani mninga maji kama ya baridi, nikasikia ja furaha, amani. Maana dhambi ikiondoka utasikia. Sema amen. Dada, ukioshwa, ukitakaswa utajua. Nikaja furaha, amani. Nikaambia mchungaji, nasikia furaha, nasikia amani. Nikaja furaha. Nikaenda nyumbani kwangu, ile bweni ya mapadiri. Hapo sasa, hapo Yesu amekaa ndani, Yesu amejaa ndani. Nikaingia chumbani kwangu, nikamkuta mama. Nikamkuta mama anasubiri Meleki. Mama anasubiri Meleki. Yeah. Na malaika amejaa Yesu. Nikaingia chumbani kwangu, nikamkuta mama. Mama anasubiri Meleki pale. Mama yuko tu hivi. Kuniona haoni, kusikia hasikii, kupokea hapokei. Nikamwambia mama, leo unapata cha mtema kuni leo. Nampata aliniokoa, nampata amesamehe dhambi zangu. Nikamata mama, nikafunga mama kale kaushanga kale kaushanga kale. Magoja kale kaushanga kama mama. Kale kaushiju mimi, kale kaushanga. Nikafunga, nikamtunza mama hivi. Mama kafanya. Sema subiri kidogo mama, subiri. Akaja mama, nikasema leo mama atamkitaja mtema kuni kwa jina la Baba na Mwana. Vunja huko. Kapasuka, kapasuka miguu pale, kapasuka. Hapo ndani Yesu amekaa ndani mwangu. Saa 7 za usiku wakaja pampadiri wa diocese, yule archbishop, wale wanavaa ile kofia zambarau, wale wa bishop wa dini, wale wa dini bobea na mkanda zambarau wasita hivi. Kaambia Meleki fungua, Meleki fungua. Nikafika chumba changu, nikaniambia Meleki, tumesikia leo walokole wamekuombea, umeokoka leo Meleki, leo umeokoka. Nikamwambia askofu mkuu, nimeokoka. Akasema sema tena, sema mara pili. Nikasema sio mara pili, mara 7. Nimeokoka, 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 nimeokoka. Wakati mimi naongea na askofu mkuu ule wa kofia zambarau, rafiki yangu mmoja padiri, alikuwa rafiki yangu sana. Alipoona chini ya meza miguu ya mama, kichwa cha mama, akaambia padiri amevunja, amevunja. Nikamwambia okota kichwa cha mama yako. Yesu wangu havunjiki, anavunja vunja. Sema mbele dada, Yesu wetu dada havunjiki, anavunja vunja. Sema mbele dada. Nikaokoka, nikaokoka. Mapadiri wakanifukuza usiku wa saa 8 usiku, wakanifukuza. Yesu amekaa ndani mwangu. Dada, nikampokea.
Bila aibu nikakimbia dada kumpokea, sababu ametumwa na Baba kumpokea, hajatumwa na dini, hajatumwa na Musa. Sema amen. Dada wa Tanzania, we baba, we kaka, kama umeingia hapa leo haujaokoka, pokea Yesu leo, pokea Mwokozi leo, ametumwa kwa ajili yako. Maria hajatumwa umpokee, tena za Musa hajatumwa usipokee, sababu umetetea cha Mwokozi wako. Sema amen. Wa Tanzania, Yesu dada yuko hapa leo, ametumwa na Baba, umpokee. Ukimpokea unamtendea haki ya kwanza. Sema amen, sema amen. Andika tena haraka. Sasa tunataka anza hapa sasa. Sasa andika hivi, andika hivi, andika hivi. Andika kule, andika kule kuokoka, andika kule kuokoka ndiko kumtendea Mungu haki ya kwanza ya msingi. Kule kuokoka ndiko kumtendea Mungu haki ya kwanza msingi. Haki ya kwanza ya msingi ni kuokoka. Dada, zote haki saba, zote haki saba, haki ya msingi mbele za Mungu kakakangu ni kuokoka. Kama bado haujaokoka dada, kwa Mungu hauna msingi. Wa Tanzania, hata kama utafunga unaabudu na tawaza, kama kaka haujaokoka, kwa Mungu hauna msingi, hauna msingi. Sema mbele, wokovu haika kwanza msingi katika Mungu. Yesu atusaidie. Sema mbele. Andika tena hapo, andika hivi, andika hivi, andika, andika, andika hivi. Mwana, andika tu, mtu asipo, andika, mtu asipokoka ndani ya Mungu hana msingi wa Mungu, hana msingi katika Mungu. Mtu asipokoka, andika hapo, ndani ya Mungu hana msingi mambo ya Mungu, hata kama amesoma, hata kama ni tajiri, andika hapo, mtu ambaye hajaokoka ndani ya Mungu hana msingi. Andika hivyo, hana msingi wa mambo ya Mungu, hana msingi wa mambo ya Mungu. Dada, ili Mungu akutende chochote, kwanza weka maisha kwa msingi huyo. Ili Mungu akutende chochote, kwanza mwanadamu weka maisha kwa msingi huo. Sema amen, sema amen. Andika hivyo, mimi nimeandika hapo. Andika hivyo, andika, andika. Ili Mungu akutende chochote, kwanza weka maisha kwa msingi huo wa kuokoka. Nasema tena, ili Mungu akutende chochote, kwanza weka maisha kwa msingi wa kuokoka. Wa Tanzania, maskari, mafande, wachungaji, mashehe, padiri, weka msingi kwanza, ili Mungu akutende chochote. Weka maisha kwa msingi huo, ili ukiita aitike. Wa Tanzania, weka maisha kwa msingi huo ya Mungu utapata. Sema amen. Yesu atusaidie. Kama bado haujaokoka, we dada, kwa Mungu hauna msingi, ili Mungu ache wote aje kwako. Weka maisha kwa wokovu, hata kwanza, hata kama haujasoma, hata kama mtoto mdogo, weka maisha dada kwa msingi vya Mungu utapokea. Sema amen, sema amen. Inja wokovu, inja wokovu hauna vya Mungu. Dada, bila kuokoka vya Mungu hautapata. Weka msingi wa wokovu ya Mungu utapokea. Yesu akusaidie. Sema amen. Una msingi Mungu akuone kwanza hapo. Yesu akusaidie. Sema amen.
Sema amen. Andika sasa, andika tena. Aina mbili kuu. Kuna wokovu aina mbili kuu. Hasa wokovu, kuna wokovu aina mbili kuu. Hata Kongo, hata Ulaya, Marekani, Tanzania, hata Iringa, kakakango. Wokovu leo uko wokovu aina mbili kuu. Sema amen. Andika namba A, namba A, A ndogo. Andika ndogo, andika wokovu bandia, wokovu bandia au feki. Wokovu bandia ndani ya mbano andika feki, feki. Wokovu bandia ndani ya mbano andika feki. Wokovu feki. Namba B, andika B, na wokovu wa haki. Na wokovu wa haki. Wokovu wa haki. Gatatango meshaga. Wokovu bandia au feki. Ya pili wokovu wa haki. Yesu atusaidie. Sema amen. Andika, andika tena, andika hivi, andika hivi, andika utofauti wao. Andika utofauti ni, andika utofauti ni utofauti wokovu bandia na wokovu wa haki. Andika utofauti ni, andika ni ile hali, andika ni ile hali, ile hali ya kumpokea Yesu alitumwa kwa ajili yako. Ile hali ya kumpokea Yesu alitumwa kwa ajili yako. Ile hali ya kumpokea Yesu alitumwa kwa ajili yako. Dada, Yesu dada, ulipompokea Yesu, ulimpokea Yesu dada, kwa aina gani? Hata meleki, hata mchungaji, hata askofu, we dada, wokovu wako Yesu wako wewe ulipompokea, ulimpokea Yesu kwa staili gani? Kwa hali gani? Yesu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Leo Mtanzania mambo ya feki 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 leo yamezagaa. Huu feki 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 kaka kangu leo feki kaka umezagaa. Sema amen. Leo kuna simu Nokia feki, Panasonic feki, iko hata hizi maspika makadi fake, imeweza kama fake, simu fulani fake, TV fake, Sony fake, na vivo vya lemezaga. Leo kuna wachungaji fake, wahubiri fake, maupako fake, ministry fake, waskofu fake, yamezagaa, yamezagaa. Dada, leo wokovu umezagaa fake. Yesu atusaidie. Sema amen. Halo. Leo nashangaa, leo nashangaa dunia hii. Mimi nilipokoka zamani, mimi wakati nakoka zamani, sikusikiaga kwamba Waluteri wanaokokaka, sikusikiaga kwamba Katoliki wanaokokaka, sikusikia, sikusikia. Leo ndio kumezagaa leo. Leo nasikia na Mkatoliki tumeokoka, Msabato tumeokoka, Mluteri tumeokoka, Muislamu tumeokoka. Yaani leo wokovu leo kila mtu leo nimeokoka, na marasta nimeokoka. Yaani wokovu leo, wokovu wa leo meleki leo umezagaa, wokovu feki. Sema amen. Sema amen. Wa Tanzania dada, ili mwaka Mungu akonekanie umwaka kata kukata dada kofikata kofufiki dada, anza mwaka nokofu kamili utaingia mbingu. Sema amen. Dada, wekaka kata Anza mwaka wokovu feki, Yesu apendezi. Anza mwaka kwa dada okoka, Yesu atakuacha. Sema mbele, weka msingi dada, weka maisha kwa msingi huo. Anza mwaka na wokovu ndani mwako wa kweli kweli. Sema mbele, Yesu atusaidie. Andika namba moja, namba moja. Andika sasa to develop. Sasa andika, sasa andika hapo, andika wokovu feki au bandia, andika wokovu bandia, piga mstari. Wokovu bandia, piga mstari. Wa kwa Kongo, wa Kenya, wa Tanzania, wa kwa dadapa, wachungaji, maskofu, dada, kwa ndani wokovu wao ni bandia. Wa Tanzania, nakuomba leo, we kaka, nakuomba leo, anza mwaka na wokovu kamili. Kata kwanza mwaka na wokovu bandia. Sema mbele, sema mbele. Kata kwanza mwaka na wokovu feki, Mungu apendezwi. Anza mwaka dada, ayo mwaka wokovu kamili. Sema mbele. Sasa wokovu feki ni, andika sasa hivi. Sasa chini hapo andika hivi, andika hivi, andika hivi. Andika, andika. Yesu ukimpokea, andika Yesu ukimpokea, Yesu ukimpokea. Nitataja vitu kama vitu vitano au vinne. Yesu ukimpokea, hapo mbele andika hivi, andika, andika. Na ndani yako, na ndani yako hauna imani ya dhati. Ndani yako hauna imani ya dhati. Yesu kimpokea, andika, na ndani yako hauna imani, hauna imani, andika ya dhati, weka koma, weka koma, andika kwa ndani hauna hiari, kwa ndani hauna hiari, unampokea, kumbe ndani yako hauna hiari, weka koma, kwa ndani kaka, kwa ndani hauna imani, kwa ndani hauna hiari. Andika tena, andika hivi, andika, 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 andika. Kwa ndani haujaamua, kwa ndani haujaamua. Dada wa kwa kaka, wa dada, Yesu alimpokea, kwa ndani haujaamua, weka koma, andika tena, kwa ndani, andika, kwa ndani hauna upendo, kwa ndani hauna upendo wa kwa Kongo, wa Uganda, wa Kenya. Yesu alimpokea, kumbe kwa ndani hajachagua. Andika tena hapo, andika kwa ndani, andika, andika kwa ndani haujachagua dadangu, kwa ndani hauna hiari, kwa ndani hauna upendo, kwa ndani haujaamua, itakuwa bado haujamtendea haki. Sema mbele wa kwa dada, wa kaka, Yesu wao walimpokea kwa lazima, kwa lazima, kwa shingo pande, kwa kuombaomba, itakuwa haujamtendea haki. Sema mbele, Yesu akusaidie. Haleluya, haleluya. Mimi nimeandika yote hapa. Nimeandika hivi, Yesu kimpokea kwa lazima, nikasema tena kwa unafiki, kwa lazima, kwa unafiki, itakuwa bado haujamtenda haki. Wa kwa dada, wa kaka, wa baba, Yesu wao ulipompokea kwa ndani ya bado waniari katatengo, Yesu bado haujamtendea haki. Yesu atusaidie. Sema mbele. Haleluya. Halo. Halo. Wale waliokoka, waliokoka hivi, waliokoka hivi. Unajua mimi ni mhubiri, nahubiri kutoka nje sana.
Nahubiri mturi ya nje, watu wengine kwa nje, nahubiri watu wengine naokoka. Niko jukwani nje, niko hapo nje. Naambia leo okoka leo, ndio kwa Yesu. Niko jukwani ndio naweka yuko mtu ili aokoke. Mashemas wanamwendea. Mimi naona. Leo okoka. Mshema anamwendea mtu, anaambia dada, wewe hujaokoka. Hausikii. Nyosha mkono wakombe kuokoka. Nyosha wakombe. Unakuta mtu anaambia shemas, mimi naona kabla naona, anaambia simuniache, simuniache. Kwani vya kulazimishana, simuniache. Mwisho anafanya muniache, simuniache, simuniache. Ni wengi sana. Ila okoke ana aibu. Nilikuwa Moshi kwa Wachaga, kule Moshi kwa Wachaga, kule kwa Wachaga, ili Mchaga aokoke. Angalia kama wenzake wataona Wachaga watamwabadili, watamuona, anafanya. Leo okoka utapotea. Akasema sanja mbele, sanja mbele tukombe. Kwanza kuna mkono shida, kuja mbele hataki. Tena wanamwendea dada, dada, sasa twende mbele watuombe sasa. Anakuja mbele, anakuja mbele. Sema Mungu Baba, Mungu Baba, niko mbele zako, niko mbele zako. Leo, leo nakupokea. Huyu mtu hajaokoka, hajaokoka. Huyu mtu mchungaji kimpata watu kama hawa utateseka. Hawajaokoka, hawajaokoka. Sema amen, sema amen. Hawa watu wamezagaa. Unasema mtu ameambiwa kuokoka, akitoka kwa mkutano umkuta hapo hapo tu nje ya frame, muulize hivi, uliambiwa kuokoka? Nimekuona uliambiwa kuokoka, umeokoka? Wengi wanasema hivi, sijui kama nimeokoka, niliombewa, sijui kama nimeokoka. Yaani hawajui kuokoka, hawajui. Ndio maana hawajui hata ibada hawajui. Yesu atusaidie. Sema mbele. Dada, MELEKI niliokoka. Mi dada, mi niliokoka. Niliokoka. Mbona unaangalia vibaya? Mi niliokoka, mi niliokoka. Yesu aliingia ndani yangu, nikasikia ameingia. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Anasema kitabu cha Yohana kwamba hivi, anasema sema mlangoni abisha. Yesu, please. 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 Anasema kitabu cha Ufunuo, tazama, sema mlangoni abisha. Mtu asikia mlango sauti yako, Yesu ataingia kwake. Wako watu Yesu aliingia kwao hivi. Angalia. Wako watu Yesu alibisha kwao, alibisha kwao. Wako watu Yesu aliingia kwao hivi. Akabisha. Leo okoka. Njoo kwa Yesu. Yesu akaingia hivi. Akaingia. Nyosha mkono juu leo, utapotea, njoo kwa Yesu. Wako watu Yesu aliingia kwao, amebanwa banwa na aibu dini yake. Yesu aliingia vibaya. Dada, Yesu kwangu aliingia free. Yesu wangu aliingia wote. Wa. Sema amen. Sema amen. Andika hapo. Andika. Andika matokeo. Andika matokeo ya wokovu. Matokeo Ya wokovu. Andika matokeo ya wokovu. Kama jambazi, kama kahaba, kadada, mwenye dhambi, Yesu kampokea Yesu hata Yesu kampokea bila hiari, kwa ndani haujapenda, kwa ndani haujachagua, kwa ndani hauna imani, kadadango uko mbele kaka yako matokeo. Hata jambazi, hata mchawi, hata kahaba, kaka, Yesu Kristo ukimpokea kwa lazima shingo pande, hauna toba yako matokeo. Sema amen. Andika moja, andika moja, andika hivi, andika. Hautajazwa Roho Mtakatifu. Andika ya kwanza, hautajazwa Roho Mtakatifu. Kakakango, utashangaa hata roho dada utazi roho, sababu Yesu mpokea bila upendo kwa ndani, haujamua matokeo, hata roho hautajazwa, sababu msingi mbovu, msingi mbovu. Sema amen. Ya pili, andika, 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 andika. Hautapata nguvu kushinda dhambi. Hautapata nguvu kila dhambi. Kakakango, hautapata nguvu kila dhambi. Dada, utashangaa hata uzinzi, hautata dhambi, maana bado msingi mbaya. Utashangaa wakwa dada, wazinzi, watumishi, wazinzi, hata Kongo, Tanzania, wako waimbaji, wazinzi, walevi, wasiri, sababu msingi mbaya. Sema amen. Iko dhambi hautashinda, hata mchungaji ataomba, sababu Yesu wako ulimpokea kwa aibu, kwa ndani haujambua, kwa ndani haujapenda. Matokeo ulevi unakuvuta tena, uzinzi ngusha tena, sababu una msingi mbovu. Sema amen. Namba tatu, andika tatu, andika hivi, andika. Hautapata nguvu, hautapata nguvu ya kushinda majaribu, hautapata nguvu kushinda majaribu geteta, sababu msingi mbaya. Hautapata nguvu kushinda majaribu. Utashangaa kila jaribu unashindwa, ya ndoa unashindwa, sababu Yesu wako ulimpokea na uchachagua, ulimpokea bila toba. Ukwendako kila jaribu kwako na kuangusha. Sema amen. Number 4, namba andika, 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 andika. Hautakuwa chombo bora, hautakuwa chombo bora cha kazi ya Mungu, hautakuwa chombo bora cha kazi ya Mungu. Dadangu, andika hivyo, hautakuwa chombo bora cha kazi ya Mungu. Msingi mbovu, hautakuwa chombo bora cha kazi ya Mungu, sababu Yesu haujampoka vizuri, tuma kwa ajili yako. Sema amen. Namba 5, namba 5, andika 5, andika hivi, andika. Roho Mtakatifu ndani yako hatafanya mengi. Roho Mtakatifu ndani yako hatafanya mengi. Dada, ndani yako Roho Mtakatifu ndani yako, huyo Roho hatafanya mengi, sababu msingi mbaya. Yesu atusaidie. Sema amen, sema amen. Namba 6, andika. Utakosa ushuhuda wa mtoto wa Mungu. Utakosa ushuhuda wa mtoto wa Mungu. Kakakangu, hata kazini, hata sokoni, watu watakuangalia, hauna ushuhuda wa mtoto wa Mungu. Wako kaka, wachungaji, wadada, wakaka, Watu wakiangalia hana ushuhuda ya mtoto wa Mungu, kusema kwake, kuvaa kwake, wako dada wana ushuhuda, sababu msingi mbovu. Sema amen. Yesu akusaidie. Namba 7. Namba ngapi? 7. Andika hivi, andika: hautakomaa kiroho, hautakomaa kiroho. Yesu ulimpokea Yesu vibaya, kwa lazima matokeo hautakomaa kiroho. Atufundishwe maana ule msingi mbovu, msingi wa aibu, msingi wa soni, ukwendako mbele ukutashangaa. Watu roho shuka, roho, mbona ujazi wewe? Mbona ujazwaki wewe? Mbona ujazwaki wewe? We Mungu roho shuka, roho raba karaba, vya uongo tu, vya uongo, sababu msingi mbovu. Sema amen. Sema amen. Halo, halo, sema kujazwa roho, sema kujazwa roho. Ushandike we, ushandike ngwani kwa kitu. Sema kujazwa roho. Tanzania, Watanzania, watu wa Iringa, nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu. Kanisa la kiroho la Kipentekoste, watu wakiabudu, wakisifu, wakiomba, kama hawajazi roho, kama hawajazi roho, ilo kanisa ni kama dini. Yes, kwambia.
Kanisa ambalo halijajazwa Roho Mtakatifu ni kama dini tu kule tulikotoka zamani kabla tujamjua Mungu. Asante. Kanisa la kiroho wanapoabudu, kanisa la kiroho wanapoabudu, wanaposali, lazima Roho Mtakatifu ashuke ili ionekane tofauti kati ya dini na kanisa la kiroho. Bila kujazwa Roho Mtakatifu sawa sawa na dini tu tulikotoka mwanzoni.
Dini tu. Dini tu. Dini tu. Usiangalie vibaya. Dini tu. Halo. Halo. Alipo Mpentekoste, mama, kila alipo Mpentekoste akiimba atajazwa. Mpentekoste akiabudu tu kidogo tu tayari ashajazwa. Ashajazwa. Sema amen. Sema amen. Mimi naomba. Mimi naomba mlipia askofu wenu nauli aende Kongo au Ghana. Ghana kwa Bishop Anda. Bishop uende kwa Anda Ghana uone wenzako wachungaji. Jaza roho. Watu jaza kila saa tu kujaza roho. Wako wa Pentecost halisi. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa Iringa, ni amusikii vibaya. Amusikii vibaya, vibaya. Tunasifu. Mbona roho haijasema? Hausikii vibaya. No. Tafuta roho. Wewe kanisa ni roho. Sema amen. Sema amen. Tatizo, ule msingi umesharibika. Ule msingi usharibika. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Dada, mimi najivuniaka. Mimi najivuniaka wokovu wangu. Nasikiaka raha, nasikiaka nimeokoka. Mimi nasikia nimeokoka. Nimeokoka. Sema amen. Sema amen. Kila wakati nasikia roho. Kila hata pale nikijazwa nasikia nguvu. Kila nikiomba nasikia nguvu. Sababu nalinda huyo roho. Huyo roho nikimzimisha roho na kufa kiroho.
Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya. Watoto wangu na Eva, Aruni, watoto wangu nimezaa Esther. Mama akiwa kichaa, mama akiwa kichaa, nikazaa Esther. Mama nimezaa na kichaa, anaota mafunza, mapere hovyo, mafunza ovyo. Meleki msomi, mina masters ya uchumi mimi. Unafikiri mimi ni wa form 2, form 4, 4, 4, 4, 4. Mjinga pumbavu wewe. Haleluya. Mnamjua Lipumba? Mnajua Lipumba? Soma naye klasi moja. Fila muulize Lipumba, ananijua sana. Klasi moja na Lipumba, muulize. Siku moja niko nahubiri pale Biafra kwa mzee kwa Swai. Lipumba akaniona kwa gari yake, akaona kwa jukwani Kameliki. Ana gari ya kafu, gari inaandikwa kafu, kafu. Akaja akanifuata baada ya kuhubiri, akanifuata, morning morning, are you fine? Akaambia to Meleki. Nikamwambia yes Meleki. Akaambia Meleki, Meleki, unakuwa na kazi tu ya kuhubiri tu, kuhubiri Yesu, leo okoka, ndio kazi. Nikamwambia Lipumba, nina kazi ya thamani ya heshima kuliko ya kafu. Kaona, ona ofisi yangu, ona ofisi yangu, ofisi yangu safi kuliko CUF, kuliko Chadema, kuliko CCM. Sema amen, sema amen. Dada, nimekana kichaa, mama ananuka anajinyea, lakini Meleki nikatunza mke wangu, penda mke wangu mpaka lipopona. Leo watoto wangu wote wane tulikuwa tunakula chakula hivi, wanangu niangalie hivi, wanangu niangalie hivi, wanaambia papa, papa tunakupenda papa, tunakuheshimu papa. Naambia na kwa nini? Naambia papa, tunakuangalia hivi. Papa, ulikana mama yetu, ulikana mama ananuka. Papa umezaa na mama ananuka, mama anaota mapere, mafunza. Baba hukumkataa mama yetu, mama yetu hukumfukuza. Nikamwambia Eva na Esther, tu sababu nimeokoka. Nimeokoka. Wokovu tu ndio maisha, ndio foundation. Mama ule msingi ule wa kwanza kule wakati Kulola anahubiri nikaokoka, ndio msingi ule. Vyote ni ule msingi unabeba huko mbele, vyote. Upako ni msingi ule, huduma ule msingi wa kwanza ule, ile toba ile ndio msingi. Sema amen. Sema amen. Aliokoka hivi, aliokoka hivi. Ngoja mke wake apate kichaa, atamtenga. Maana kule mwanzo na msingi mbovu. Kidogo mzizi wa siri, kidogo wa sirati, maana msingi ni mbovu. Yesu atusaidie. Sema amen. Haleluya. Haleluya. We dada, we kaka, anza mwaka kamili kama baba atakuacha. Dadangu, anza mwaka roho ya toba, beba toba mwaka huo wakunjwa wachungaji, wahubiri, waimbaji. We dada, huu mwaka beba toba, Mungu atakuacha. Sema amen. Yesu atusaidie. Andika namba pili, andika B, andika B. Sasa andika pili, andika wokovu wa haki. Sasa wokovu wa haki, wokovu wa haki. Oh, Tanzania, kaka we dada, naweka mkazo tena, anza mwaka na wokovu kamili. Dada, oh mwaka beba roho ya toba. Dadangu, anza mwaka na roho ya toba, Mungu atakuacha. Sema mbele. Asa dada, wokovu wa haki sasa. Andika sasa hivi, andika hivi, andika hivi, andika, andika. Yesu ukimpokea, Yesu ukimpokea, Andika Yesu kimpokea, andika na ndani yako una toba ya kweli, na ndani yako una toba ya kweli. Yesu kimpokea na ndani yako una toba ya kweli. Weka koma, weka koma, andika kwa ndani, andika kwa ndani una imani ya kweli, kwa ndani una imani ya kweli, kwa ndani una imani ya kweli. Weka koma, andika umechagua, umechagua, kwa ndani umechagua. Andika tena, kwa ndani una hiari, kwa ndani umechagua, kwa ndani una upendo, kwa ndani umechagua, kwa ndani una hiari. Andika hivyo hapo mwisho, andika hivyo, andika hivyo, andika hivyo, unamtendea haki ya kwanza, hivyo unamtendea haki ya kwanza. Sasa na sababu umempokea aliyetumwa kwa upendo, ulimpokea kwa hiari, ulimpokea kwa imani, ulimpokea unatimishi, ulimpokea haujaombomba. Dada fanya leo kama baba hata kwa mtumwa kwa ajili yako. Dadangu, we kaka, yuko hapa leo, Yesu yuko hapa leo. Umpoke kakangu kwa hiari, kwa toba, ukichagua, ukimaanisha na anayetengia. Sema mbe, sema mbe. Andika tena, andika tena, andika, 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 andika. Matokeo, matokeo sasa ya wokovu, matokeo ya wokovu. Hata jambazi, hata mchawi, hata mchawi, hata kaba, kupokea Yesu kwa hiari, kwa toba, kwa imani, yako matokeo, yako matokeo. Hata mchawi, hata jambazi, hata mlevi, akipokea Yesu kwa imani, kwa upendo, yako matokeo. Andika moja, andika moja, andika hivi, andika utajazwa Roho Mtakatifu. Ya kwanza andika utajazwa Roho Mtakatifu, utajazwa. We dada, we kaka, wokovu wake ya kwanza utajazwa Roho Mtakatifu, sababu msingi wa toba, wa imani. Sema mbe. Namba pili, andika, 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 maisha yatabadilika, maisha yatabadilika, maisha yatabadilika, maisha dada, maisha yatageuzwa, utamtambua. Maisha yatabadilika sasa, maisha zamani yatapita, utaanza maisha mapya dada, utaanza maisha ya kiumbe kipya, sababu msingi wa toba, wa hiari, maisha kaka yatageuzwa. Sema mbe. Namba pili, namba tatu, andika tatu, andika hiyo, andika utapata nguvu kushinda dhambi, utapata nguvu kushinda dhambi. Msingi imara, utapata nguvu, utaacha tamaa ya macho, ya uzinzi, kwa sababu msingi imara. Iko nguvu ya kuacha uchawi, iko nguvu kuacha ulevi, iko nguvu kuacha uganga, iko nguvu kuacha pombe, sababu msingi wa toba. Sema mbe. Namba nne, andika utakuwa chombo bora, utakuwa chombo bora cha kazi ya Mungu, utakuwa chombo bora cha kazi ya Mungu, utakuwa chombo bora cha kazi ya Mungu.
Ovu kaka wa toba, maanisha yari jambo bora cha kazi ya Mungu. Sema amen. Namba 5, andika, utakuwa na ushuhuda wa mtoto wa Mungu. Utapata ushuhuda wa maisha ya mtoto wa Mungu. Pote uendapo utakuwa na ushuhuda, andika, utakuwa na ushuhuda ya mtoto wa Mungu. We kaka, beba ushuhuda huu mwaka kama baba hatakuacha masokoni, kazini. We dada, weka ushuhuda wa mtoto wa Mungu, mwanavutwa na wako. Yesu atusaidie. Sema amen. Namba 7, namba ngapi? 6, andika, utapata nguvu kushinda jaribu. Utapata nguvu kushinda majaribu. Utapata nguvu kushinda majaribu. Kaka kango leo nitakwambia, utapata nguvu kushinda majaribu. Iko vya ushindi, nguvu iko ndani ya toba. Ndani ya toba, kwa toba imo nguvu ya ushindi wa jaribu. Kwa toba, kaka kango, weka toba mwaka huu. Anza mwaka kwa ndani roho ya toba. Kama baba hatakuacha, Yesu akusaidie. Sema mbele waimbaji, maskofu, yejiti, makwaya, kwa ndani weka toba, Mungu atakuacha. Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Nakata mengi hapo, nakata mengi. Sasa tuingie point namba B. Namba B, andika sasa. Andika B kubwa, B kubwa, B kubwa. Sasa B kubwa, andika maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. B kubwa, maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. B kubwa. Piga tena mstari hapo. Maisha ya utakatifu. Piga mstari hapo. Sema amen. Sema amen. Andika hivi. Tapenda nifuate sasa leo. Kuna kitu nataka nikuachie baadaye. Andika hivi. Tuko sawa? Kwenda mbingu tuko sawa? Andika hivi. Andika hivi. Andika. Yesu alipotokoa. Yesu alipotokoa. Andika. Na katutakasa dhambi. Andika. Na katutakasa dhambi. Alipotokoa. Andika. Na katutakasa dhambi. Weka koma. Weka koma. Hapo mbele malizia sasa kuandika hivi. Andika hivi. Andika. Ni ili baada msamaha, ni ili baada msamaha dhambi isitajwe kwetu tena. Ili baada msamaha dhambi yoyote, andika, dhambi yoyote isitajwe kwetu tena. Oh, Meleki. Ili baada msamaha, andika dhambi yoyote, andika yoyote, andika isitajwe kwetu tena. Dhambi sitajwe baada ya msamaha. Tangu Yesu upendo amepita pita, akatuchagua, akaondoa dhambi. Ili baada ya msamaha alisamehewa, aishi maisha mbali ya dhambi. Sema mbele dada, ili alisamehewa. Mimi nimeandika hapa, ili alisamehewa aishi maisha mbali ya dhambi. Mchungaji, mwimbaji, dada, utamtambua alisamehewa kwa dhambi dhambi kwake tajui tena. Utamtambua hata Mchaga, hata Masai, hata Mkenya, alisamehewa dhambi kwa tena haitatajwa. Yesu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Andika tena, andika hivi, andika, andika hivi, andika. Oh, napenda pointi sana. Andika hivi, andika, andika. Kuokoka, andika. Kuokoka ni kula kiapo.
Kuokoka ni kula kiapo cha kuishi maisha ya utakatifu. Kuokoka andika ni kula kiapo cha maisha utakatifu. Kakangu, anza jua dada, anza jua kakangu wa Tanzania, kuokoka ni kiapo kwamba tangu leo sitafanya dhambi tena. Ni kiapo kaka wa Tanzania, wokovu we dada we kaka, na kuaga leo, anza jua dada, ulipookoka una kiapo, una kiapo kwamba tangu leo hata nifungwe niteswe sitafanya dhambi tena. Dada, beba kiapo hicho, sema mbele. Haleluya. Sema kiapo, sema kiapo cha usafi wa maisha yangu, sema kuokoka kwangu, sema wokovu wangu, nina kiapo cha kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Una kiapo hicho, una kiapo hicho, ulikula kiapo, kiapo. Halo, sema kiapo. Tanzania mnafikiri mchezo wa wokovu? Eti Mungu leo naokoka, Mungu Baba leo kupokea moyoni mwangu, unisamee tangu leo namkataa shetani na njia zake. Amen. Ulikula kiapo kwamba tangu leo nive viraka, nitengwe, nichekwe, nifungwe, kitu zambi kwangu haitatajwa tena. Dada, beba kiapo hicho, kina nguvu ya huduma wakaka ya huduma. Yesu atakuacha. Sema mbele, sema mbele. Andika, andika tena, andika tena, tanikombe baadaye. Andika hivi, andika hivi, andika nguvu za huduma na upako wa mtumishi. Nguvu za huduma na upako wa mtumishi. Andika nguvu za huduma na upako wa mtumishi. Andika, andika, andika hivi, andika, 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 yategemea, yategemea na viwango vyake vya usafi, yategemea na viwango vya usafi vya maisha yake. Andika, yategemea na viwango vya usafi. Andika, yategemea na viwango vya usafi wa maisha yake. Nguvu za huduma za upako ya mwimbaji, nguvu ya upako, andika hapo, yategemea viwango vya usafi wa maisha yake. Wadada, wakaka, ishi msafi ni kwa faida ya huduma yako. Kuishi msafi ni kwa faida ya ndoa yako, ni kwa faida ya upako wako. We kaka, iko faida, ishi msafi. Sema mbele, hata kuacha. Haleluya, haleluya. Tuko safi, tuko sawa. Andika hivi, andika tena, andika hivi, andika, andika hivi, andika. Kuishi maisha masafi yahitaji na kusubiri, na kusubiri. Kuishi maisha masafi, andika, yahitaji, nitataja vitu viwili. Andika, yahitaji, andika moja, kujikana. Kwanza andika kujikana, kujikana. Kama dada hautajikana, hautaishi msafi. Kwanza baba, jikane kwanza, kujikana. Sema amen. Yapo ya mbele, mbele hapo mbele, andika, andika, andika pia, andika, andika pia, pia ni kukubali gharama.
Ni kukubali gharama. Dada, kuishi msafi, kubali gharama. Kama dada, fanyi gharama au msafi. Iringa iko zambi imezaga, Tanzania iko zambi imezaga. Sasa kaka, kwa msafi dunia leo, kwa msafi ni gharama. Dada, namezaga leo mezaga, ilikuwa msafi taji gharama. Sema mbe, Yesu akusaidie. Haleluya, haleluya. Halo, halo. Na kwa chadoza leo ya kwanza mwaka, andika baraka, andika. Napenda pointi sasa, nzuri sana, nzuri sana. Halo, andika hivi, andika hivi, andika katika hizo haki saba, andika katika hizo haki saba, andika haki yenye nguvu, haki yenye nguvu kuliko zote katika hizo haki saba. Andika haki yenye nguvu kuliko zote, haki yenye nguvu kuliko zote. Andika ni kuishi maisha utakatifu. Ni kuishi maisha utakatifu. Zote haki saba, haki yenye nguvu kuliko zote, yenye nguvu kuliko zote. Andika hapo ni kuishi maisha mtakatifu, hata kama unaimba, hata kama uko mchungaji, hata kama una upako, dada, haita nguvu ni usafi wa maisha yako. Mungu anavutwa na viwango vya usafi wa maisha yako. Sio tatizo la upako, sio tatizo la karama, sio tatizo maombi wa Tanzania. Mungu anavutwa viwango vya usafi wa maisha yako. Wadada, mwaka wote huu mwaka kata zambi, wekaka, huu mwaka ishi msafi, ishi msafi, Mungu atakuonekania. Sema mbe, huu mwaka wote kata zambi, huu mwaka wote kata uzinzi, kata uongo, kata uchoyo. Ishi msafi mwaka huu, Mungu atakujibia. Sema amen. Sema amen. Andika tena, andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika viwango vya usafi wako, viwango vya usafi wako. Andika, andika, vitakuweka, vitakuweka viwango vya usafi yako. Andika, vitakuweka kwenye mwelekeo, vitakuweka, andika, kwenye mwelekeo wa baraka za Mungu, kwenye mwelekeo wa baraka na miujiza. Nimeandika mimi, nimeandika yote hapo, imetakuweka kwenye mwelekeo, andika, wa baraka wa miujiza ya kimungu. Kama tu kaka utaishi msafi, kama tu kaka we dada ishi msafi, Mungu akubariki sana. Maisha kaka, maisha yatageuzwa ukiwa msafi huu mwaka. Anza jua dada, Mungu wetu anatetea wasafi, anajibia wasafi. Hata huduma ya msafi ina nguvu, hata upako wa msafi una nguvu, hata mke wa msafi ana amani, watoto wa msafi wana baraka. Dada, mwaka huu ishi msafi, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Anza mwaka na usafi mpaka mwisho maisha. Kubali gharama, ni gharama. Halo, halo, nakamata chaki kidogo, nakamata chaki, ndio maana niliomba chaki sasa. Sasa mwisho andika hivi sasa, andika, nataka kuandika kwenye ubao, andika sasa hivi, andika hivi, andika hivi, andika.
Neno, andika neno utakatifu. Neno utakatifu kiroho ina maana nne. Neno utakatifu kiroho, neno utakatifu kiroho una maana nne kuu. Utakatifu kwa kiroho ina maana nne kuu. Utakatifu kwa kiroho ina maana nne kuu. Halo, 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 sema utakatifu, sema utakatifu, sema utakatifu. Sikia kakangu, leo maisha ya utakatifu leo wengi hawakumbuke tena. Ukiokoka, ukiokoka na kama haujali utakatifu, ni kama mfano wa mtu mjinga ajenga nyumba ya nyumba nzuri, kumbe juu hakuweka paa. Umeelewa? Mtanzania, umeelewa? Mtu mjinga katika nyumba nzuri ya zamani na ndani kama friji, makabati, ma TV, kumbe kwa juu hakuweka paa. Usimjinga huyu, usipumbavu huyu, pumbavu sana. Wako watu lo dada utakatifu tena hawajali kabisa, hawajali utakatifu. Mungu atusaidie. Andika moja moja, andika, andika hapo, andika hivi, andika utakatifu ni, andika ni tabia pekee, andika ni tabia pekee ya Mungu wetu. Utakatifu, andika moja, andika ni tabia pekee. Utakatifu, andika ni tabia pekee ya Mungu wetu. Andika hivyo, sifa pekee ya Mungu wetu, ni sifa pekee ya Mungu wetu. Utakatifu ni sifa pekee ya Mungu wetu. Mungu wetu ana sifa utakatifu. Sema amen. Namba tatu, andika ni asili, ni asili pekee ya Mungu wetu. Utakatifu, andika ni asili pekee ya Mungu wetu. Utakatifu ni tabia ya Mungu wetu, ni sifa ya Mungu wetu, ni asili ya Mungu wetu. Sema amen. Ya mwisho 4, andika utakatifu ni, andika ni mfumo, ni mfumo wa usafi katika roho. Mfumo wa usafi katika roho. Utakatifu ni mfumo wa usafi katika roho. Ni mfumo wa usafi katika roho. Weka kana kombe, tanda kombe leo. Dada baada msamaha, anza beba mama nayo. Adada tunza mambayo. Dadago baada msamaha wa dada wa kaka, Mungu atakuacha. Anza beba Mungu kusifake kama baba atakuacha. Anza beba tabia za Mungu, sifa za Mungu. Mungu kaka anavutwa ukibeba tabia zake, sifa zake, asili yake. Dada loltakombea, loltakombea. Alo, halo, andika mwisho sasa, ya mwisho nadhani kombe. Andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika baada ya msamaha, andika baada ya msamaha Mungu anaagiza Mkristo. Baada ya msamaha Mungu anaagiza Mkristo, andika, atunze, abebe hizo hali nne. Anaagiza Mkristo, andika, atunze, Abebe hizo hali nne, anze beba hizo hali nne. Mchungaji abebe, atunze hizo hali nne. Mwimbaji, askofu, hata meleki, dada, baada ya msamaha anza beba sifa za Mungu, tabia za Mungu, asili ya Mungu. Baba anavutwa ukibeba tabia zake. Dada, Yesu upendo amesamehe dhambi zako, ili baada ya msamaha wanze beba tabia zake, sifa zake. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Tuombe sasa. Ya mwisho, andika, funga daftari. Ya mwisho, andika, funga daftari. Sasa andika hivi, ya mwisho, andika hivi, andika hivi, andika. Ukiishi maisha matakatifu, ukiishi maisha matakatifu, ndio tunaagana leo asubuhi. Sasa andika, ukiishi maisha ya utakatifu, andika, Mungu ameahidi, Mungu ameahidi, Mungu ameahidia au ameahidi. Ukiishi maisha matakatifu, andika, Mungu ameahidi, andika, kukupa kitu cha pekee, kukupa kitu cha pekee kuliko wenzako. Na nikombe sasa. Ameahidi, andika, kukupa kitu cha upekee kuliko wenzako. Dada, kakangu, cha upekee kuliko wenzako. Utapokea baraka za upekee, baraka za upekee kuliko wenzako, amani ya upekee kuliko wenzako. Dada, ishi msafi, ishi dada, kata dhambi. We kaka, we dada, dada kaka, nitakuombea leo, nitakuombea leo, nitakuombea. Anza mwaka unabeba furaha ya upekee kuliko wenzako, ushindi wa upekee kuliko wenzako. We dada, leo nitakuombea, nitakuombea kaka, huu mwaka pata baraka za upekee kuliko wenzako, neema ya upekee sababu ya usafi wa maisha yako. Leo nitakuombea, leo nitakuombea. Kesho tutaanza kesho yake ya pili. Sema nikombe, sema juu nikombe, sema juu nikombe. Katatango, Mungu wake alikutakasa sababu ni wake, ni wake. Anavutwa haki ya kwanza ya nguvu ni usafi wa maisha ya mtumishi. Haki ya dada, Mungu ataguswa, anavutwa na viwango vya usafi wa Mkristo. Dada, utavuka ukiwa safi, utaita ataitika ukiwa safi. Leo nitakuombea, leo nitakuombea, ishi msafi. Maisha majaribu ya utasa, kosa mtoto, isiwe chanzo fanye dhambi. Kata maisha ya michanganyo leo, anza mwaka wokovu kamili uko ndani mwako. Leo nitakuombea, leo nitakuombea. Mwaka unaoendea, mwaka huu una milima na mabonde. Mwaka huu utavuka, utapambana kule mbele dada, uko mbele uendako utapambana ili ushinde. Ishi msafi, ishi msafi. Mungu amekuambia leo dada, umesalia, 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 ili tu umtafute ukiwa msafi, utasimama, hautaanguka. Ukiwa msafi utajaribiwa, hautaanguka. Dada, Yesu upendo, Yesu uimarisha wasafi, utia nguvu wasafi, ulinda wasafi, uvusha wasafi. Hata watoto wa msafi wana baraka, hata huduma ya msafi ina Hata biashara vya msafi vinapanda. Wekaka lontakombia indio simako, indio simako, simako kuvuta Mungu ni usafi kwa maisha yako. Mungu anavutwa, anaguswa, anavutwa viwango vya usafi wa maisha ya Mkristo, usafi wa kanisa. Hata roho atashuka, wagonjwa watapona, mapepo yatatoka, kanisa likiwa safi. Nitakombea mapepo yatatoka, watu watajazwa roho. Kanisa liweke mkazo kwa usafi. Wachungaji, huu mwaka weka mkazo kwa usafi, utakatifu. Wahubiri wenzangu, biri wenzangu, wachungaji, mabishopu, huu mwaka weka mkazo. Kanisa lunahofia dhambi, liogope dhambi, gope Mungu. Nitakwambia roho atatembea, roho atatembea. Watu hapa watafunguliwa, viwete watatemuta shanga, mautashangaa papa hapa, vipofu watafunguka. Mungu uvutwa na usafi wa kanisa. Nitakuombea na mkono juu, na mkono juu nikombe. Yesu hapa leo ametokoa. Una kiapo na kwa leo asubuhi na kuaga leo, wokovu ni kiapo, ni kiapo kwamba tangu leo dhambi jificha, hautakwepa kaka, hautakwepa, hautakwepa. Naomba niombe leo, niombe leo wale ambao wamechagua leo, wamechagua kwanza mwaka na ushindi wa dhambi, wamechagua dada kwanza mwaka na ushindi wa dhambi. Njoo nikombe, njoo nikombe, njoo nikombe, njoo nikombe. Kama kuna eneo mwaka jana ulichafuka, njoo nikombe, njoo nikombe. Weka weka, njoo nikombe, njoo nikombe. Kama kuna eneo mwaka jana uliteleza, ulichafuka, ulichafuka, njoo nikombe. Tuanze mwaka ukiwa msafi. Kata njia njoo, kata njia njoo mbele nikombe. Njoo Yesu, anza mwaka na ushindi. Kaka asante, kata njia, kaka njoo usiogope, kaka njoo, asante sana, kaka njia njoo, usiogope, Yesu akutakase. Anza mwaka na usafi wa maisha, anza mwaka ukiwa safi mbele ya Bwana. Asante, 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 asante. Kata njia njoo, kata njia njoo, anza mwaka usafi wa maisha. Kaka dada njoo, njoo, kata, kata, kata njia, kata njia, kata njia njoo, asante, asante. Dada njoo, usiogope, njoo. Yesu hapa leo. Tuanze mwaka na usafi. Kata dada, kata uchafu wa maisha. Yesu upendo iko hapa leo. Kata njia njoo, kata njia njoo. Tuanze mwaka ushindi wa dhambi, ushindi wa dhambi. Njoo mbele nikombe leo. Kuna eneo uliteleza, ulichafuka. Yesu yuko hapa leo. Watakuja mbele Mungu akupokee. Njoo nikombe dadangu, usijifiche, njoo. Dhambi ni mzigo, dhambi itakuwa. Njoo Yesu leo akuondoe dhambi. Asante, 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 asante sana kwa kata tena njia, kata njia, njoo. Dhambi ni sumu, dhambi ni sumu, dhambi ni mauti, dhambi ni mauti, njoo. Kata njia, kata dhambi, watafuta usafi wako. Njoo, kata njia. Asante, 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 asante. Kata njia, njoo, kata njia, njoo, kata njia, njoo. Yuko Mwokozi anisamea, atasamea, atasamea dada. Anza mwaka umevikwa, umevikwa vazi safi. Anza mwaka dada, umevikwa vazi, vazi safi. Nikombe, nikombe leo. Ingia mwaka Mwaka mavazi safi, bibi harusi wa kuingia mbingu. Roho nitakuombea. Asante Yesu Kristo. Roho ameniambia kwa mtu mmoja bado. Roho hadanganyi. Una aibu wewe, una aibu wewe, fanya dhambi wewe, umechafuka wewe. Mungu anaona dada, Mungu anaona, anaona. Macho yangu hautakimbia wewe dada, yako maeneo umechafuka wewe, umechafuka kaka, we kaka, we baba, hautakimbia. Roho wa Mungu asemi uongo, Roho wa Mungu hadanganyi. We mchafu wewe, unajifariji tu, lakini uko na dhambi wewe. Yesu akija leo, parapanda ikilia leo, wewe uingia ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu utaingia wewe, ufalme wa takatifu wewe. Njoo leo nikuombee. Mungu atuombee wafika leo, tuombee hawa wafika leo. Afika mbele hapo, utafika mbele hapa. Askofu, karibu ombea askofu, tuombee watu hawa. Hapo ulipo weka mkono juu, hapo ulipo weka mkono juu, wote mkono juu, wote sema, Ee Baba, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia sauti yako kwamba wewe ni wa haki, na leo umeniambia haki ya kwanza ya nguvu ni viwango vya usafi kwa maisha yangu. Ee Baba, naomba unisamehe, unitakase maisha yangu yako maeneo nimeshindwa, naomba unisamehe viwango vya usafi wangu vimeshuka. Yesu, macho yako yakiangalia viwango vya usafi wangu vimeshuka, naomba unisamehe. Tangu leo nakataa, najitenga na chochote kitaingiza udhaifu ndani yangu. Najitenga na chochote ambacho kitachafua, kitaharibu utakatifu ndani yangu. Naomba ewe Roho, niwezeshe kutembea, kutunza, kuweka mzima maisha utakatifu. Ewe Roho, niwezeshe kulinda usafi wa mavazi yangu ya ndani. Naomba usafi wa vazi la kiroho. Ee Baba, niwezeshe sasa. Njombe sasa, njombe sasa. Ikarabutaka, orakakakaka, damu yako, maisha yake. Ee Baba, watakase kwa damu yako, wazo upya, safi ya maisha. Ee Baba, ona siri ya kaka yu, unajua Baba, tumbo lake, wasamehe, o Baba, ruka mbele zako. Ee Baba, wasamehe, watakase Bwana kwa damu yako, Yesu wasamehe. Unajua Baba, udhaifu wa mtoto wako,